Imeisha.
Thousands of grade 10 learners across the country are yet to report to their respective schools following placement by the Ministry of Education. This has been attributed to financial challenges and delays in the government's digital transfer system. In Nakuru West, many parents have been flocking to constituency offices after area MP Samuel Arama announced the issuance of bursaries to support affected learners. Parents say delays in the digital approval of school transfers have further rendered the bursary have further, I beg your pardon, affected the bursary applications, as checks must be issued to the specific schools where learners are admitted.
Mtoto alikuwa aende Ringa Boys High School ambapo alikuwa aende leo the last day, but alichelewa kwa sababu ya kukosa school fees. So ndio nimepata check niweze kumpeleka immediately.
Alikuwa anatarajiwa kuripoti tarehe 12, but kwa sababu basi liliweza kuchelewa na mashule yenye watoto walikuwa wamechagua hawakuweza kuyapata, ikabidi tubadilishe ndio tuweze kupata shule ambao watoto wataenda. Sasa hiyo ndio ilifanya watoto wakachelewa, mheshimiwa akachelewa kutoa hizo cheki kwa sababu sisi tulichelewa kuleta mashule ambao watoto wanaenda.
It is not making sense that mzazi aelezwe ambiwe alipe uniform ya 26,000 mahali ametumwa imesemekana ni hapo ni lazima. It is becoming a problem. Let's go back to those old days where uniforms were being given in schools, so that what will happen is the government will pay full school fees including the uniform, so that the uniform hata serikali inaweza tafuta industry ya serikali. Let's have a factory for manufacturing uniforms ya students so that the students, when they go to report, wanapata uniform iko hapa. You can imagine today kama tungekuwa na hii wazazi wote wako hapa, jua inawapiga, eh? Alafu wanatoka hapa waanze kuhangaika na watoto. Hii watu wangekuwa wamepeleka watoto from tarehe 12.